Bwana, ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu sana kwa asilimia kubwa sana, na kilikuwa kinahitajika kufanyika kwa ukubwa zaidi, na attention yake pia ilikuwa sio ya kawaida kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba huyu ambaye alikuwa ni be targeted kutaka kufanya hichi kitu, basi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha pia tasnia vizuri kwa ukubwa zaidi, hasa tasnia ya Bongo Flava, na ndiye ambaye of course tunaweza kusema ameweza kuibeba Bongo Flava mabegani kwa namna moja au nyingine. So kulikuwa kuna rumors before hapa kwamba mziki of course wa Bongo Flava, lakini pia mziki kutoka hapa Tanzania umekuwa ukisuasua sana katika soko la nje. Umekuwa hauna numbers nzuri sana na umekuwa sometimes haukubariki kwa ukubwa ule ambao sisi hapa ndani tumekuwa tukiuchukulia kwa namna moja au nyingine, lakini pia umekuwa hauna ushindani mkubwa na mziki ambao unafanyika katika nchi tofauti tofauti, ambao huu bwana kwenye upande wa international basi umekuwa ukifanya vizuri zaidi na ukiendelea kuwa na kutengeneza cloud nzuri, lakini pia ile asili yao ule mziki ambao wameutengeneza umeendelea kuwatambulisha maeneo tofauti tofauti kwa namna moja au nyingine. Tukianza kuzungumzia na ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kutoka kwa wasanii labda wa Nigeria ambao kule kuna ladha yao fulani hivi ambayo amekuwa nayo, lakini pia South Africa amapiano imekuwa ikifanya vizuri. Yani nikizungumzia Nigeria tunazungumzia Afrobeat, lakini pia nikizungumzia Tanzania tunazungumzia Bongo Flava, kipande cha South Africa tunakuwa tunazungumzia mziki kama wa Amapiano, moja kati ya mziki ambao umeendelea kufanya vizuri sana na kwenda global kwa asilimia kubwa sana, kutokana na tracks ambazo zimekuwa zikidondoshwa, basi zimekuwa zinapokelewa vizuri duniani kote. Mfano mzuri zaidi ni Tolabam ambayo inaendelea kufanya vizuri mpaka hivi sasa na mpaka kufikia hatua hata Burna Boy kuweza kufanya remix na vitu kama hivyo. So Tanzania hapa tukawa tuna mtu ambaye anaitwa Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa akituwakilisha kwa namna moja nyingine na ameendelea kufanya vizuri zaidi nje ya mipaka Tanzania na ndani ya mipaka Tanzania, lakini kwenye soko la market la nje basi imekuwa kidogo ni tatizo kwa asilimia kubwa sana. So tulikuwa tunasubiria kupata show ya nje ambayo inakuwa ina vibe na energy ya kitofauti kwa asilimia kubwa sana. So hii show bwana imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, but of course imeweza kufanyika kipande cha Dubai siku hii ambayo imeweza kufanyika pale Dubai na imekuwepo ina mapokezi makubwa sana kutokana na Diamond Platnumz kuweza kuvunja kwa asilimia kubwa sana na watu wengi kuweza kushangazwa na kitu ambacho ameweza kukifanya, ile energy yake ambayo yuko nayo na ule utofauti mkubwa ambao yuko nao kwa asilimia kubwa sana pindi ambapo aliweza kupandisha on the stage. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, wakati mzuri kabisa ambao of course Diamond Platnumz alikuwa anausubiri kwa asilimia kubwa sana kuweza kuionyesha dunia jinsi gani ambavyo tumekuwa tukiufanya mziki wetu, kwa sababu ameweza kudrop out ma hit song makali kabisa. Tunaona Komasava ambayo inafanya vizuri, lakini pia kuna ngoma ya Raha ambayo inaenda kufanya vizuri, lakini pia kuna vibango ambavyo wameweza kuproduce wasanii wake na vitu kama hivyo ambao wako ofisi moja. So hizo zote ni ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana pindi ambapo Diamond Platnumz akiwepo amepewa shavu katika mazingira hayo. So ile performance ambayo ameweza kuionyesha Diamond Platnumz katika stage pale Dubai imekuwepo ni ya kiutofauti sana, na pia wazungu wengi wameweza kuvibe kwa asilimia kubwa sana. Kama unavyojua kwamba Dubai ni sehemu fulani hivi ambayo ni ya utalii na watu wengi mataifa tofauti pia wamekuwa wakifika pale, na pia kuna idadi kubwa sometimes ya Watanzania wengi pale, so kitu ambacho kimeweza kusaidia kuboost show kuweza kujaza watu wengi sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pindi ambapo panakuwa pana idadi kubwa basi ya wakazi wa nchi yako, basi nakupo ni rahisi pia kuweza kujaza pia katika show kwa namna moja au nyingine. Hii ni moja kati ya point ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa pindi ambapo alikuwa anafanya interview katika Bite Vibes baada ya kuweza kuhitaji kuweza kuzindua kinywaji kingine cha Boss.
Kwenye brand ya Serengeti kwa namna moja nyingine. So akaweza kuelezea kwamba ili kuweza kuliteka soko la nje ni kuweza kutafuta minsi ya kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya wakazi kutoka hapa Tanzania pale Dubai, ili kuhakikisha kwamba 50% basi unawapata wazao wenyewe wa nchi ambayo umetokea wewe, nikizungumzia kama ni Tanzania, alafu wengine basi 50% wanapatikana wale ambao wazee wa kupenda vibe, kwenda kuluka viwanja na vitu kama hivyo. Hii itaweza kusaidia pia mziki wetu kuendelea kuexpand, lakini pia kuwa na uhakika wa market. Ndio maana tunaona Nigeria wamekuwa ni watu ambao wanafanya vizuri sana haswa katika nje haswa nje akiwepo nje ya Nigeria, kwa sababu wamekuwa wakiwa na idadi kubwa sana hasa ya watu katika nchi mbalimbali kama Marekani, lakini pia na sehemu zingine zingine ambazo of course Uingereza, sehemu tofauti, Ufaransa, sehemu zote hizo wa Nigeria wengi wapo huko. So pindi ambapo msanii kama labda Burna Boy, Davido, Wizkid, Rema anapotaka, Tems anapotaka kufanya shows, basi anakuwa na uhakika wa 50% ya watu ambao wametokea Nigeria, alafu 50% ni watu wageni ambao wametoka mataifa tofauti tofauti, ndio ambao wanakuja kuangalia show yake kwa namna moja nyingine, au kusupport ile show yake ambayo wanakuwa wanaifanya, na mwisho wa siku unakuta tiketi zote zinakuwa ni sold out. Wanakuwa na idadi kubwa ya watu katika shows na kufanya pia maisha yao yanazidi kuwa mazuri kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kuna umuhimu mkubwa sana kuendelea kufanya mziki uendelee kukua sana haswa Bongo Flava nje ya mipaka Tanzania, na hichi kitu bwana kimeendelea kuonyeshwa na Diamond Platnumz kwa ukubwa zaidi kutokana na effort ambayo anakuwa anaionyesha na energy kubwa ambayo anakuwa anaipambania kutaka kuendelea kufanya mziki uendelee kuexcel kwa namna moja au nyingine. So ni big issue sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuonesha kitu cha kitofauti katika stage, na huwa ni mtu ambaye tunamwaminia sana pindi ambapo anakuwa stejini. So ni stage kila mmoja balaa sana, lakini pia surprise kubwa ni kwamba alikuwa yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu kwenye stage. So akaweza kufanya performance moja crazy ambayo iliwarusha wazungu wengi sana na kuweza wafanya waweze kupata flavor ambayo ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuenjoy mziki kutoka Tanzania hapa 255 na kuendelea kuwakilisha pia bendera ya Tanzania kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pindi ambapo artist anakuwa na luka katika nchi za watu kwenda kuperform au kufanya kitu chochote, basi obvious anakuwa analiwakilisha taifa, lakini pia na vitu ambavyo viko ndani ya taifa, especially vivutio na vitu kama hivyo ambavyo of course vimekuwa vina advantage kubwa sana haswa katika taifa letu la Tanzania. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.